Na nani? Wanaume, kimbizana na ndoto zako sana, usikimbizane na wanawake. Wanawake, wapata mtu anakimbizana na wanawake sana, hata amesahau kukimbiza ndoto zake. Ndoto zitakufa. Nionyeshe mwanaume ambaye anakimbizana na wanawake, nitakuonyesha mwanaume ambaye ndoto zake zilishakufa kitambo. Nionyeshe mwanaume ambaye anakimbizana na wanawake, nitakuonyesha mwanaume ambaye ndoto zake hata hana ndoto, hata hajui kama ana ndoto. Hii ni bao na vile vile ni chuma, nimeweka mix ndani. Nionyeshe tu mwanaume ambaye anakimbizana na wanawake, nitakuonyesha mwanaume ambaye ndoto zake zilishakufa kitambo, ama hata hajui kama kuna kitu ndani yake ambacho kinafaa kimtoe kwenye gogo, kwenye mawe. CHUMA HUNOA chuma. Zingatia mambo haya saba mteja anapofika kwenye biashara yako. Zingatia mambo haya saba mteja akija katika biashara yako. Ndio maana nilikuwa nakueleza kwamba natafuta mbinu ya kuweza kuzungumza leo kwenye hili, nisiwe kwamba nakupiga kiboko, niwe nakufundisha kama mtoto mdogo. Mteja anapofika kwenye biashara yako, hiyo ni nafasi muhimu ya kukuza biashara na kujenga uhusiano wa kudumu. Fuatilia mambo haya saba, msikilizaji, ili kupata matokeo makubwa. Mimi ninajua kuna wasikilizaji wengi ambao wanakuja kwenye idhaa hii mmoja baada ya mmoja wakisubscribe. Wanapofika tunawakaribisha vizuri sana, tunawapokea kwa ukarimu. Number 1, mpokee kwa ukarimu. Simama, tabasamu na mpe salamu za karibu. Ukaribu wa mwanzo hujenga picha chanya ya huduma zako na humfanya mteja ajisikie kuthaminiwa sana. Mimi ni mwana wa mfanya biashara. Mama yangu alikuwa mjasiriamali. Nimemshuhudia kwa miaka mingi akifanya biashara, alivyokuwa anawahudumia wateja. Hicho ndicho nazungumza sasa. Alikuwa anazungumza, anakueleza vile ile product, alafu anakurudishia change kwa sababu change ilikuwa lazima ikuwepo. Alafu baadaye anakuaga akijua kesho bado utakuja kwenye biashara ukitafuta ile huduma. She was an entrepreneur. That lady, may she rest in peace, Queen Elizabeth Endesha General, alikuwa ni mfanyabiashara. Sasa wakati mwingine napokuzungumzia mengine, si ati nimejifunza shule, nimejifunza tu kwa huyo mama, kwa ukarimu wake aliokuwa nao. Kitu cha pili, msikilize kwa umakini. Weka kando simu au shughuli nyingine. Toa muda wako wote kumsikiliza ili kuelewa kwa kina hitaji au changamoto yake. Mteja anapojisikia kusikilizwa, anaongeza imani na utayari wa kushirikiana na wewe kwa muda mrefu sana. Kitu cha tatu, kuwa na tabasamu la kawaida. Tabasamu lina nguvu kubwa, msikilizaji, kuliko matangazo makubwa. Tabasamu tu linaondoa hofu, linavunja ukuta wa mawasiliano na linafanya mteja ajisikie nyumbani. Karibu tena. Hey, hiyo nini ilikuwaje? Hiyo product ilikuwa nzuri. Yeah. Ndio tumeleta product nyingine kwa market. Hii, hebu hii ukiiona hii inakaaje? Yeah. Hii. Na ile ilikuwa vizuri. Yeah, hata mimi naitumia. Wakati ambapo labda uitumii. Toa usuluhisho sahihi. Baada ya kuelewa hitaji lake, toa suluhisho kwa weledi na kwa haraka. Msaidie kuchagua bidhaa. Natembea na yeye pale, anachagua nyanya, unazunguka na yeye, unamsaidia kuchagua, anachagua, mimi hupenda kula nini pilipili. Anachagua pilipili. Unazunguka, unamsaidia. Huduma sahihi ya kuhakikisha inatatua changamoto yake. Jali muda wa mteja kwa kutoa huduma yenye ufanisi bila kuchelewesha.
Kitu cha tano, fuatilia baada ya huduma. Baada ya mauzo au huduma, mfuate mteja kuuliza kama amefurahia huduma au bidhaa. Hii inaonyesha kujali na kuongeza uwezekano wa yeye kurejea tena au kurejelea na wateja wapya, kwa sababu yeye anaweza enda kuleta wateja wengine. Namba 6, dumisha ubora kila siku. Huduma bora haipaswi kuwa tukio la bahati, iwe tabia. Tabia ni ngozi, wacha ikawe ndani yako. Wafundishe wafanyakazi wako kuheshimu kila mteja na bila kujali ukubwa wa mauzo. Awe mteja mdogo, waheshimiwe. Awe amekuja kununua vitu vingi, aheshimiwe. Namba 7, mshukuru na jenga uhusiano. Usimwache mteja aondoke bila kumshukuru. Mwambie kwa maneno ya moyo, asante kwa kuchagua huduma, asante kwa kuchagua kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, asante kwa kuweza kuwa msikilizaji wetu. Ni mara ngapi tumesema asante kwa kuweza kutusikiliza? Karibu tena. Kumbuka, umetumia wifi yako, umetumia bundles zako. Tunakuomba, tunahitaji kuingia FM. Tumekushukuru mara si moja. Umetumia, umegharamika. Tunakushukuru kwa sababu tunajua umejitahidi sana kutufuatilia. Chukua mawasiliano yake ili kuendelea kumsaidia na kujenga uhusiano wa kudumu. Hivi karibuni tutakuwa na, Mungu akitusaidia sana, tutakuwa tunaweka WhatsApp. Ni namba ya WhatsApp ambayo utakuwa unapiga, unaandika ujumbe au unaandika message au unarekodi tu sauti yako unaicheza hewani. Tutaweka hiyo au mpangilio, kwa sababu tunakuhitaji wewe. Tunahitaji kusikia sauti yako. Ukizingatia haya mambo 7, utajenga jina la biashara yako, kuongeza mauzo na kupata wateja wa kudumu. Hivyo tu. Ndio maana sikutaka kwenda sana. Hivyo tu. Na ndio maana sikutaka kwenda sana. Na hiyo ndio sehemu ya Chuma Hunoa Chuma. Naitwa Cantona Joseph. Endelea kutufuatilia na kutusikiliza.